Jumla ya walimu ambao wamefukuzwa kwa sababu utoro wao umesababishwa na QNet wako 8 ambao walishtakiwa na waajiri wao kwa nyakati tofauti tofauti, sio kwamba wote waliletwa kwa pamoja, na wanatokea shule za msingi na sekondari. Wengine wako halmashauri ya mji hapa, lakini wengine kutokea shule za halmashauri ya wilaya ya Geita. Kama nilivyotangulia kusema, utoro wao umesababishwa na QNet. Kwa hiyo waliacha kazi wakaenda QNet ambako wanaamini kuna maslahi mazuri zaidi kuliko huku kwenye utumishi. Jambo ambalo pia limeleta madhara kwa sababu walimu hao walitarajiwa waendelee kufundisha watoto. Ziko shule zingine zina walimu wachache. Kwa hiyo ikitokea ametoka mwalimu mmoja, tayari wanafunzi hawatapata vipindi hivyo, na badala yake walimu wanaobaki kwa uchache wao wagawane vipindi hivyo. Kwa hiyo madhara yapo. Lakini pia hawa walimu wamekwenda kule, kile walichotarajia hawajakipata. Kwa hiyo wako madhara pia kwenye familia zao, kwa sababu sasa hawana kipato wanachopata, na inawezekana wakati mwingine wanafikiria kurudi kazini, lakini wanashindwa kwa sababu kurudi, yani ukishafukuzwa kazi kurudi kazini maanake nao inahitaji procedure za kurudi. Kwa hiyo walimu hao wapo mtaani, tunawaona wengine kwa sababu tunawafahamu, lakini wamebaki kama walivyo tu. Sasa habari zingine siwezi kujua. Ni Kivukoni Sekondari walimu wawili, kuna Nyantorotoro shule ya msingi walimu wawili, kuna shule ya msingi Kivukoni mwalimu mmoja, kuna shule ya msingi Mtakuja Katoro halmashauri ya wilaya mwalimu mmoja, alafu kuna shule ya msingi Rubanda mwalimu mmoja, shule ya msingi Mkoani mwalimu mmoja. Hawa ndio ambao taarifa zao ziko hapa na mashauri yao tulishahitimisha, isipokuwa mmoja tu ambaye taarifa zake zimefika hivi juzi. Process za hawa watumishi kufukuzwa, mamlaka za nidhamu kwa mtumishi mwalimu kwa ngazi ya wilaya ni moja, ambayo ni kamati ya Tume ya Utumishi wa Walimu. Lakini ukizungumzia habari ya mwalimu kufukuzwa kazi, manake mwajiri ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, au tuseme mkurugenzi wa halmashauri, ndiye anayeleta taarifa za utoro kazini mwalimu kwenye mamlaka ya nidhamu ambayo ni Tume ya Utumishi wa Walimu. Na Tume ya Utumishi wa Walimu inafanya uchunguzi wa awali kujiridhisha kama taarifa zilizotolewa ni za ukweli, na baadaye inaanzisha mchakato wa kumwandikia hati ya mashtaka mwalimu huyu ili aweze kutoa utetezi wake kutokana na kile anachotuhumiwa na mwajiri wake, na baadaye inategemea na utetezi wake. Lakini wakati mwingine utetezi hatuupati kwa sababu walimu hawapo kituoni, inawezekana alishaondoka. Kwa hiyo kutotoa utetezi haizuilii kwamba shauri hili lisiendelee. Kwa hiyo kinachofuata, kamati ya Tume ya Utumishi wa Walimu inaunda kamati za uchunguzi, zinaenda kuchunguza mashauri hayo, na taarifa itakayoletwa basi itajadiliwa na kikao cha kamati ambacho inategemea mwalimu kama yupo kituoni, kamati inaweza ikaamua kumpa adhabu nyingine ambayo ni tofauti na kumfukuza kazi. Ziko adhabu ambazo zimetajwa kwa mujibu wa sheria namba 25 ya mwaka 2015 na kanuni zake za mwaka 2016. Adhabu mojawapo ambazo zimetajwa ambayo kamati inaweza ikatumia mojawapo kulingana na jinsi ilivyoona kosa, uzito wa kosa lililopo.
Ama mwalimu huyo atatiwa hatiani, inaweza kumpa adhabu ya kumfukuza kazi au adhabu ya kumshusha cheo au ikampa adhabu ya kumshusha mshahara, na adhabu nyingine ni kuzuia nyongeza ya mshahara. Ndizo adhabu ambazo kamati imepewa kwa mujibu wa kanuni kwamba inaweza kutumia mojawapo ya hapo kulingana na kosa jinsi ilivyoliona. Kamati za uchunguzi tulizozituma zimeenda zimefanya uchunguzi, kwa sababu zikifika kule kwenye vituo vya kazi, mojawapo ya wanaotoa ushahidi ni walimu. Sasa walimu hawezi kushindwa kujua taarifa za mwalimu mwenzao ambaye walikuwa wanafanya naye kazi. Lakini walimu hawa hawa walijaribu pia kuwashawishi walimu wenzao waingie kwenye hiyo biashara na walikataa. Kwa hawa automatically lazima watoe taarifa sahihi, kwa sababu mwalimu pia na wengine wakati mwingine wanamuona, wanakutana naye. Kwa hiyo kubaini kwetu ni kutokana na taarifa ya kamati za uchunguzi tulizozituma kwenye hayo mashauri.